Mwajuma Abdalla Bilai ni mchezaji kutoka New Generation na nimepata tunzo ya mchezaji bora wa msimu.
Unajisikiaje labda kuweza kupata tuzo hii?
Najisikia faraja na furaha kwa sababu ni mara ya kwanza katika historia ya soka la wanawake Zanzibar kufanyika tunzo hizi. Kwa hiyo ni fursa na pia ni faraja kwetu wachezaji.
Malengo yako ni yapi kwenye mpira huu wa wanawake soka hili?
Kwa mimi malengo yangu ni kuendelea na kucheza mpira wa miguu kwa wanawake kwa sababu bado nina uwezo na bado naupenda, na kwa wachezaji wenzangu na wao kujitunza. Yaani kwenye mchezo huu ni kujitunza, kufanya mazoezi kwa bidii ili kufikia malengo.
Yapo maneno kwamba wachezaji wa kike wanapocheza mpira wanakuwa wahuni kwa kiasi fulani. Je, wewe kiupande wako maneno kama haya labda ulishai kuyapokea, kuyasikia kiupande wako au unajiambiaje kuhusu masuala haya?
Katika kutafuta vikwazo havikosekani na maneno ni binadamu wameumbiwa kuongea, lakini mpira wa miguu sio mchezo wa kihuni, ni mchezo kama mchezo mwingine, kwa sababu tunaepukana na vitu vingi sana, sababu hata Uswahilini huko pia kuna wahuni kuliko ambao ni mpira. Kwa hiyo ni wahuni, ni tabia ya mtu inatokana na nyumbani kwako, kwa sababu mpira ni mchezo kama mchezo mwingine.
Changamoto kwa upande wa familia, wewe ulipojiingiza na mchezo wa mpira
Mimi kwa familia, kwa sababu mimi mpira nimecheza tangu nilikuwa mdogo, kwa hiyo ni kama talent kwangu. Kwa hiyo familia yangu imetoka kunisupport tangu nilikuwa mdogo na mpira mpaka hapa nilipofikia.
Mara ngapi umecheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania ukiachia Zanzibar?
Si chini ya miaka 10 nimecheza timu ya taifa ya Tanzania.
Na umejisikiaje mara?
Kwa sababu nimejisikia faraja, kwa sababu pia ilikuwa ni Mzanzibari pekee nilikuwa nawakilisha. Kwa hiyo nilikuwa najisikia faraja kwa taifa langu na wachezaji wenzangu.
Na unajisikiaje pale timu ya taifa ya Tanzania inapotajwa kuwa Mzanzibari hayupo?
Asijisikii vizuri kwa sababu na huku wanatakiwa pia kuangalia pia kuna wachezaji wadogo na bado na wana uwezo kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo na huku tunawaomba waangalie.